Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Shukrani zetu nyingi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuamsha salama na kutupa afya na uzima tena duniani kwenye hii madrasa ya dunia ambayo tunaishi na kusoma mengi na kupitia mengi. Ndugu wapenzi, leo mada yetu mbegu za wema. Mbegu, seeds, budhur wanaziita Waarabu. Mbegu huwa tunajua ni za mimea, lakini kuna mbegu za imani tunazotakiwa kuzifanyia kazi na kuzipandikiza na kuzishughulikia ili imani zetu ziwe na nguvu, ziwe za juu. Kufanya wema ni kama uliyepanda mbegu nzuri na mti ukausimamia vizuri kwa kuutazama na kuutilia maji na mbolea ili mti ukue mzuri na madhubuti na matunda yawe na faida. Kwa hivyo pia mbegu za wema ni kupandikiza wema kwa kila nafsi ya binadamu na kila kilichoumbwa. Sio tu kwa nafsi yako ujifanyie mazuri, ujipendee mazuri, hata kwenye ibadat zako unatakiwa ufanye ibadat zako vizuri kwa shuruti zake, lakini ibadat zako hazitokuwa nzuri ikiwa imani yako ni ya wasiwasi. Kufanya wema sana tunahimizwa kufanya kwenye dini yetu, lakini nini wema au ni upi wema? Wema ni pale unapotoa rehma zako, sio pesa zako, sio ulivyovimiliki, na kuwafanyia watu mazuri, sio unaowapenda au watu maalumu, na pia kutimiza ibadati zako na kutimiza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinapokosekana kimoja katika hivyo huwa ni mushkila. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hamutaingia peponi kwa amali zenu nyingi nzuri nzuri zilizotimia, lakini mutaingia peponi birahmatillah. Maana ibadat tunazifanya hatujui zimekubaliwa wala la. Inshallah usali kwa khushu na kufunga Ramadhani na sunna za mwaka mzima, uende haji, uende umra, utoe zaka, utoe sadakat. Hakuna binadamu anayejua kuwa hivi vimekubaliwa. Tunamuomba Allah atukubalie. Lakini wema ukiufanya unajua kama umeufanya, unahisi kama umefanya wema kwa nafsi yako au kwa nafsi za wenzako. Na sisi tutoe rehma zetu ili tuingie peponi kwa rehma za Allah. Rehma zake Allah kwetu ni nyingi sana, hatuwezi kuzihesabu. Rehma ni mapenzi yake, rehma zake ni ridha zake, rehma zake ni kila tunachokiona na tulichonacho, basi hizo ni rehma zake, ni mapenzi yake kwetu sisi. Hajatuumba tu akatuacha hivi, katujaza kila aina ya neema na zote ni kwa rehma zake na mapenzi yake. Unapofanya wema unapata furaha wewe kwanza na raha ya nafsi ala tul, straight away, sio baada ya miezi. Umemwambia mwenzako neno zuri, wewe unahisi raha saa hiyo hiyo. Unampa kitu kizuri, unahisi raha. Haingojei miezi na miaka ndio wewe upate ile furaha, la. Malipo yake yatakuja baadaye, labda yatachelewa kidogo kwa ule wema ulioufanya, lakini ile furaha ya nafsi inakujia pale unapofanya wema ule. Kwa hivyo, na je, kesho akhera ni mangapi mazuri yanatungoja? Nasema hata neno moja moja tu la kheri linakupa wewe saada kabla yule uliyemwambia.
Je, tunaposema maneno mabaya na kutupatupa maneno maovu na kufanya visa viovu, huu wema unaanza na fikra salima, fikra nzuri, tena nafsi ikapenda fikra ile na ukafanya na ukapata raha na mapenzi yakaendelea yakajijenga ndani ya maisha yako. Vipi utapata furaha? Vipi utapata raha ikiwa hufanyi wema kwa nafsi yako na za watu? Nasema hata ukijifanyia nafsi yako tu wema kwa kufanya ibada zako vizuri, lakini ikiwa watu huishi nao vizuri, ukawasaidia, ukawapenda, wawe ni damu yako si damu yako. Kwa hivyo kufanya wema ndio thawabu kubwa sana na jaza yake ni kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wanaona tabu kuwafanyia wenzi wao kheri, wanaona tuwakere tu, tuwaudhi tu, tuwatie kwenye mushkila tu, hiyo ndio raha yao. Lakini hao ni wale waliokuwa nafsi zao zimekufa. Kwa hivyo binadamu kaumbwa ana hofu. Innal insana khulika halua, ana hofu. Na pia Allah kasema laqad khalaqna al-insana fi kabad. Fi kabad, yani mwenye kufanya, mwenye kustruggle, mwenye kujaribu, mwenye kuhangaika, awe na majuhudi. Huyu binadamu ameumbwa na hofu, lakini pia ameumbwa afanye majuhudi kwenye mambo yake, majuhudi ya akili na nafsi, mpaka atakapokutana na Mola wake, sio kwa wakati tu maalumu. Hii ndio risala aliyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya hakuambiwa tu yeye, ilikuwa ni risala atuletee sisi, yametuhusu. Na hapana kitakachokupa utulivu na saada ila imani yako iwe ya juu na vitendo viwe visafi. Ndio maana Allah akasema man amana wa amila salihat, mwenye kusema nimeamini na kisha vitendo vyake vikasadikisha imani yake. Katika vitendo vyenye kusadikisha imani yetu ni kutenda wema kwa nafsi zetu na za wenzetu. Hapa ndio unapandikiza mbegu za usalama na wema, na yote ni faida kwako. Hapati faida mwenye ukimfanyia mtu wema hapati yule faida, yule anapata furaha, lakini wewe unapata furaha na faida kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe utapata mtu atakufanyia mengi mazuri. Wewe labda ulimfanyia mtu jambo moja tu zuri la kumfurahisha, wema mmoja, lakini wewe utapata mengi na mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema dunia ni jela ya mu'min na pepo ya kafiri. Tumefahamu nini kwa maneno haya? Maana tumefahamu ikiwa fahamu zetu ni nzuri, ukiwa jela lazima ufuate amri na kanuni za hapo ulipo. Huwezi wewe kula chakula unachotaka wala kuletewa chakula cha nje wala mavazi wala chochote. Huna huria ya kufanya unavyotaka. Kulala kwa taimu, kuamka kwa taimu, na chakula ni chakula aina moja kwa wafungwa wote walioko pale. Lazima ufuate amri. Basi kwa hivyo ndio maana dunia ikawa ni jela ya mu'min, afuate amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kanuni za dini na sharia zake na mambo yake, na ale vyakula vilivyokuwa halali, afanye yaliyokuwa halali, avae nguo alizoamrishwa ambazo ni halali, na mengi afanye kwa kufuata sharia za dini. Asipofuata tena itakuwa ametoka kwenye Uislamu. Lakini kafiri la, kafiri ana huria yake, hataki kusikiliza, anafanya apendavyo, anakula apendavyo, haramu kwa kwetu sisi, kwake yeye halali. Mavazi anavaa anayotaka, anafanya anavyopenda, ana huria, lakini ni wakati maalumu tu. Akishakufa hana lake, hana chake. Lakini huyu mu'min mu'mina peponi hamna tena sharia wala mikazo wala nini, kila kitu halali na kila kitu kizuri, unachotaka unapata.
Basi mangapi leo hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katukataza tunayafanya? Kanuni ngapi zimo ndani ya Qur'ani hatuzifuati? Nguo gani tumeamrishwa kuvaa na sisi tunavaa nini? Chakula gani tumekatazwa tusile lakini sisi tunakula? Hapa hatujajifanyia wema kwa nafsi zetu, na labda tutawahimiza na wengine, msisikilize, fanyeni mtakavyo, vaeni mtakavyo, kuleni mtakacho. Yote haya ni kwa manufaa yetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate kufuzu aliyotuamrisha tufanye na aliyotuambia tuyaache. Lakini binadamu tena akaitumia akili yake anavyotaka, akahisi yale aliyozuiwa ndio matamu na ndio mazuri, lakini hajui kama anajitokomeza. Yale aliyoambiwa awafanyie wenzake mazuri, akaona ugumu na akaona uchoyo, lakini akaona raha kuwafanyia watu mabaya na makero na dhulma na mengi tunayoyajua. Kafiri alimkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakataa tauhid, akamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwekea miungu mingine. Basi akafanya apendavyo hapa duniani, akapewa labda pia mengi mazuri, matajiri wana raha ukiwaona, lakini kesho akhera nothing, hakuna kitu. Raha zao ni za dunia na zinakuisha. Tunajua kama raha za dunia na kila kitu, hata dhiki za dunia zinakuisha. Dakika ukifa kila kitu kinabadilika, maisha yako yanakuwa maisha ya aina ingine. Utaishi kwanza kaburini maisha ya peke yake, maisha ya muda maalumu vile vile. Kama duniani ilivyokuwa umeishi kwa muda maalumu, na kaburini utaishi maisha ya tofauti, lakini kwa muda maalumu. Hakuna tena kufanya wema pale wala uovu. Ulipewa fursa kwa miaka ulioishi duniani kufanya wema na kuacha mabaya. Sasa leo ndani ya kaburi lako unayaona ni yale mazuri ulioyafanya, wema ulioufanya unakusaidia ndani ya kaburi lako. Kwa hivyo tupandikize mbegu za wema kila dakika tunayoishi fi hadha al-ardh, ili upate maisha mema kaburini na kesho akhera. Na leo duniani ukifanya wema haupotei. Ukifanya wema utarudishiwa wema, na ukifanya ubaya utarudishiwa ubaya. Na ukipanda mbegu za dhulma utadhani umefurahi, lakini ni balaa unatafuta. Maana ziko mbegu mbaya, ziko mbegu mbovu, ziko mbegu chafu za maisha. Kwa hivyo tuchague ni mbegu gani tunapandikiza leo, ili leo duniani tupate utulivu, tumanina wa saada. Na sisi bado tuko hapa hai, hayatan tayyiba fi dunya, ili na kesho akhera tuendelee kupata zaidi mazuri. Ibn Taymiyyah radhiyallahu anhu alisema, alipitia mengi yeye, kama mnajua history yake ya kuadhibiwa na kuteswa na kufungwa na maisha yake yalikuwa mazito na taabu nyingi. Lakini juu ya yote hayo nafsi yake ilikuwa na utulivu, sura yake imejaa furaha, alikuwa na bashasha kila wanapomuona. Na bado akitukanwa na wanafunzi, akikutana na wanafunzi wake wakenda kumtembelea jela, akionana nao wanafunzi wanafurahi, akiwapa maneno ya furaha na mazuri, mpaka wakisahau mazito wanayopitia huko nje. Wakija kuchukua rai kwake na nasiha, tunapitia hivi na hivi na hivi. Si kwa kuwa yeye yuko jela na tabu zote hizo, basi akamwambia mimi nina mazito yangu, nendeni mkasolve problem zenu wenyewe. Lakini la, akiwapa nasiha nzuri na maneno mazuri, mpaka wako pale wanasahau mazito yaliyoko huko nje. Alikuwa anasema mfungwa ni yule aliyeyafunga matamanio yake mabaya. Huyo ndiye mfungwa. Uyafunge wewe matamanio ya haramu, hakuna anayeweza kukufungia. Kwa hivyo wewe ukiyafunga unaitwa mfungwa, umefunga matamanio ya haramu kwenye maisha yako.
Akasema na mbaya ni yule aliyemkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akajiweka mbali, akaona dunia ni yake, anaimiliki dunia na anamiliki vilivyoko duniani. Kwa hivyo akakaa mbali na Allah, hataki kufuata sharia wala hataki kufanya mazuri kwa nafsi yake wala nafsi za wenzake wala kwa kilichoumbwa chochote. Basi huyu ndiye mbaya. Kwa hivyo basi jiambie binadamu, bustani na pepo yangu imo akilini mwangu na moyoni mwangu. Maana hakuna anayeweza kukujengea bustani kwenye akili yako wala kwenye nafsi yako. Kwa hivyo jiambie saa yote, bustani yangu na pepo yangu imo ndani ya akili yangu na nafsi yangu na moyo wangu, na niko nayo popote ninapokwenda. Kila unapokwenda bustani hiyo unayo, na madhali unapandikiza mbegu nzuri, basi kila unakokwenda utapandikiza mbegu nzuri vile vile, na pepo yako unayo mwenyewe. Lakini usipojiambia hivyo ukangoja ati ufanyiwe bustani, ujengewe bustani, la, utajengewa bustani ya dunia ya kupandikiza maua, marozi na maasmini na manini, lakini mara inakufa, inakauka. Jua likiwa kali miti inakauka, inateketea. Baridi ikija miti inakuwa mizuri. Lakini bustani ya wema, bustani ya fikra nzuri ni bustani ambayo haikauki wala haitakitiliwa maji, ila maji yake ni wewe kuzidi kufanya kheri kwa nafsi yako na za watu. Kwa hivyo tusafishe hili bustani letu la akilini, tutie mbegu nzuri ili matunda mazuri yashuke ndani ya nafsi na yaonekane. Maana kuna matunda mengi mazuri yanaonekana unapofanya kheri, watu wanakuona kama vile unavyofanya shari. Basi leo wewe na mimi tujiulize, unachukia watu? Hufanyi wema? Unajiona wewe bora? Unajifaharisha? Una kibri? Tena watamani saada na furaha kwenye maisha yako? Unajidanganya. Furaha haiko dukani, furaha iko ndani ya nafsi zetu na akilini mwetu, ni kuijenga tu mule ikakaa sawa. Wacha Mungu hawaogopi lolote, wala hata mitihani ya dunia pia hawaiogopi, wala hawana huzuni kukosa lolote ambalo hawana. Wakamwona mtu akatamani vile vya watu, sio wacha Mungu. Wacha Mungu nafsi zao zimekinai, akili zao ziko safi, nyoyo zao ziko safi, hawana kibri na mtu wala ujeuri wala dharau wala chochote, wala hawatamani cha mtu ati fulani ana kizuri na mimi nakitaka. La, anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kina khairi na mimi nipe, na ikiwa yule anafanya khairi na mimi nifanye zaidi yake yeye. Kwa nini? Sababu kwao wao yote Allah Subhanahu wa Ta'ala atayatengeneza wanayopitia. Wao wanaendelea tu kupandikiza mbegu za wema na uzuri, maana wanajua kuwa inna Allaha ma'al muhsinin, Mwenyezi Mungu yuko na wenye kufanya ihsani na wema na uzuri. Mwenyezi Mungu hayuko na madhalim wala hajawasahau madhalim. Wanawekewa siku itafika na dhulma zao zote zitaonekana, na wapi watakimbia. Unachotafuta duniani, fanya wema, fanya mema, utapata yote. Ikiwa unatafuta kupumzika, unatafuta mapenzi, unatafuta raha, we usichoke kufanya wema. Hata Mwenyezi Mungu pia anasema atawapa wale ambao wanatumikia wema wao duniani, atawapa mazuri duniani na akhera. Na kila kitu Allah hajashindwa kutupa. Angetaka sote tungekuwa matajiri. Hali utajiri unaleta furaha peke yake? Utajiri na wema unaleta furaha, umaskini na wema unaleta furaha. Lakini ukiwa maskini mwenye kukaa kusikitika tu, utasikitika maisha yako. Au ukawa tajiri ambaye hufanyi kheri kwa wenzako, basi maisha we hautayaona yale mazuri Allah alokupa, zile neema za mali Allah alokupa.
Hajakupa mali uiweke benki uichungulie, ukiitizama imefika milioni ngapi, imefika maelfu mangapi, lakini ni kwa wewe kuitumia vizuri kwa maisha yako na wale walio karibu yako ukawasaidia kwa zile neema Allah alizokupa zikapata kuzidi. Kila unapomfurahisha mtu, furaha inarudi kwako. Leo uko duniani, kesho kaburini na akhera. Kwa hivyo ikiwa tumepewa mengi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfano ni mali, si ya kwetu, ni mali ya kusaidia wale tulionao wa karibu kwa kuwaondoshea shida zao na kuwapa furaha na wao. Na hao watu ndio mashahidi wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakwenda shuhudia, tuliishi naye hivi, alitufanyia hivi, alitufanyia hivi. Ikiwa ni mazuri mazuri, ikiwa ni mabaya mabaya, yote yana ushahidi. Leo uko unajitengezea bustani lako la nyumbani la miwardi na miasmini, na unachafua bustani la akili na moyo kwa kuchukia watu, kuwafanyia mabaya, kuwalaani, kuwakorogea maisha yao, kuwaona kuwa hawana raha na mengi tunayoyajua. Na uko unatizama, unatimiza faridha zako. Maana yule anayefanya ubaya sio yule aliyokuwa hasali. Yule mwenye kusali mpaka sala za usiku na kufunga mpaka masunna, yule mara nyingine unamkuta ndiye hafanyi wema kwa wenzake, ana roho chafu. Hizo ibada zimemfunza nini? Uko unatimiza faridha zako na sunna. Allah hatazami tu faridha zetu wala sunna zetu, bali anatazama nyoyo zetu na akili zetu na vitendo vyetu. Tujisafishe wapenzi, kabla it's too late. Maanake itatujia dakika, hatujui ni leo, ni kesho, ni halafu, ni sasa hivi. Utakuwa huko tena duniani. Ulioyafanya umeshayafanya, yashatangulia. Huwezi tena kusema ningojeeni kidogo. Usifuate tu maneno ya watu wakikwambia fulani mbaya na wewe ukaamini fulani mbaya, na wewe ukafuata ukampiga vita yule. Kesho watakukimbia. Ikiwa leo wanakutia chuki juu ya fulani na allan, lakini ujue kesho watakukimbia na wewe utakwenda juta, utasema kwa nini nilimchagua fulani kuwa khalila, kuwa rafiki, kuwa mwenzangu, kumbe kanipoteza. Lakini too late. Tumia akili yako aliyokupa Mwenyezi Mungu. Usifuate kwa kuwa yeye hampendi fulani na wewe akutie chuki, umchukie fulani, umtukane, umfanyie ubaya, umdhulumu. La. Na yote mabaya utakayofanya yanaingia kwa kitabu chako, hayaingii kwa kitabu cha yule aliyokufundisha ubaya na akakuhimiza. La, tuhimizane mema na mazuri. Basi ni mbegu gani pia utaacha duniani baada ya kuondoka? Maana mbegu unazozipandikiza zinamea mti. Kwa hivyo tunapandikiza mbegu gani za kuchukua sisi wenyewe matunda yetu mazuri na kuacha athari duniani? Mwembe unazaa maembe mengi, watu wanatunda maembe wanakula, mti haukatiki, unabakia, unakuja tena season nyingine, unaota tena maembe mengine, watu wanakula. Hakadha, labda si tutauacha mwembe duniani umesimama, sisi tushakwenda zetu. Kwa hivyo na wewe umepandikiza mti wa wema, basi watu wanachuma ule wema, wanaendelea na wema, wanaendelea na mazuri uliowafundisha na uliowafanyia. Dua zao utazipata, na wao kila wanalolifanya thawabu na wewe una share. Kwa hivyo tunataka kuacha mbegu gani duniani? Ya kheri wala ya shari? Maana hata shari ikiendelea, ujue adhabu kwenye kaburi ni kali, hautasamehewa kwa sababu ulikuwa unasali. Ati maskini alikuwa anasali lakini alifanya hivi na utaadhibiwa kwa yale mabaya uliyoyafanya, na yale mabaya uliyoyaacha yanaendelea. Umeanzisha chuki, ulipanda mbegu ya chuki na vita huku juu ulipoishi, ukafanya aila nzima watu hawapatani, au marafiki wamekatana, mke na mume wameachana, sababu ni wewe umepandikiza mbegu ya fitna, mbegu ya ubaya. Unafikiri wewe utapumzika? La, utaacha vita huku juu, watu wataendelea kufanyiana mabaya. Wewe umeshaondoka, unafikiri utakwenda pumzika kaburini? La, kaburi litakuwa moto.
Kaburi litakuwa shimo, kaburi litakuwa na wadudu na kila adhabu Mwenyezi Mungu asituonyeshe. Kwa hivyo usifuate tu holela holela mambo ya dunia, huna mpango nayo. Mimea inayoleta faida pandikiza. Pandikiza mbegu ambayo itazaa matunda yenye faida, yasiwe matunda yaliyooza na we ukapata tabu. Na watu watumie matunda hayo na mambo hayo mema uliowafanyia au uliowafunza, iwe ni kheri kwako, isiwe shari. Kwa hivyo ndugu wapenzi, mbegu ya wema, tupandikize mbegu ya wema kila siku. Ile tukiamka ni fursa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa, si basi kidhak bilash, ati bure bure tu, ati sadfa tu, mimi ilikuwa lazima niamke. Si lazima uamke, lakini Allah kakuamsha, kakupa tena masaa fulani, labda leo siku yako ya mwisho, anataka kukuona vipi utaitumia siku yako. Utapandikiza kheri zije kheri, au utapandikiza shari upate shari. Mwenyezi Mungu atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuongoze, atusafishe akili.